Na huku mjadala ukiendelea kunoga kuhusu wagombeaji urais katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022, viongozi mbalimbali wameanza kujitokeza kutangaza chaguo lao la anayestahili kumrithi Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa tano wa Kenya. Viongozi kutoka eneo la Ukambani ambao wanamuunga mkono kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sema kuwa kinara huyo ana uwezo na ana tajriba ya kutosha kuongoza nchi baada ya Rais Uhuru Kenyatta kustaafu. Lakini katika kaunti za magharibi mwa nchi, viongozi wa jamii ya wazee wa Mulembe wanasema kuwa watampiga jeki katibu mkuu wa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu biashara na maendeleo, Dr. Mukhisa Kituyi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Yeye ni jemedari ambaye yuko na askari wake ambao wako tayari kwa vita hivi vya kumpeleka State House. Wale wachache ambao katika sehemu hii ambao wanajaribu kutoa watu katika mwelekeo huo, hiyo tabia yao ni kwamba wanaanza kusema Kalonzo yuko hivi ama vile. Tunakataa kabisa, kwa maana tunataka kueleza ya kwamba matope wanajaribu kumpaka hayo hayawezekani, kwa sababu Kalonzo hayuko hivyo.
Dr. Kituyi has experience, the exposure, the knowledge, the education, and the entire leadership abilities we believe to steer this country to greater heights and take over from where the president will live in 2022.